Ukaliweke sehemu inayotakiwa. Kila sehemu kuna majalala yale, si ndio eh? Tufanye hivyo katika kulinda mazingira yetu, kwa sababu hii dunia sisi ambao ni wakubwa sasa tutakwenda kuwaachia nyinyi na nyinyi mtakuwa wakubwa. Mazingira yakiharibika, nyinyi mtaikuta dunia katika mazingira mabaya sana, wakati wenu sasa nyinyi mmeshakuwa wakubwa, sio eh? Kwa hiyo mjifunze kuanzia sasa kurekebisha matatizo yanayotokea ikiwemo uharibifu wa mazingira pamoja na haya makopo yanayoonekana. Kwa hiyo hii ni kichekesho, lakini mlichukua kama somo pia, sawa? Okay. Tupate maneno machache kutoka kwa Zungu wa Buza hapa. Tuko naye hapa na ana la kusema kwa kuelekea siku hii.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi ya kuzungumza kwa sababu wakuu wangu wa kazi washaongea kila kitu, wameongea maneno mazuri yenye uweledi kabisa, lakini kwa haraka haraka mimi nina mawili tu ambayo ningependa kuyazungumza. Jambo la kwanza, nawashukuru sana sana wazazi wote walotupa ushirikiano katika kipindi hichi cha siku mbili tatu ambacho kulikuwa kuna maswali ambayo tumeyatoa yakaruka katika peji yetu ya Azam FC, na maswali watoto wamejibu vizuri sana. Watoto wanawajua wachezaji wetu vizuri sana, watoto wanajua bidhaa zetu ambazo zinapatikana na Bakhresa Group wanazijua vizuri sana. Kwa hiyo nawashukuru sana sana, na endeleeni kufuatilia peji yetu ya Azam FC kwa sababu kuna mengi. Sisi ni watu wa kuleta burudani kila siku. Jambo la pili, nipende kuwakaribisha kwa dhati wazazi pamoja na watoto, wawalete watoto siku ya tarehe 22, siku ya Jumamosi, katika Azam Child Day, ili watoto waweze kuja kufurahi, waweze kuja kukutana na watoto wenzao, wabadilishane mawili matatu, wacheze wote, na zawadi kama mnavyoziona. Zawadi kikombe hicho hapo kwa timu ambazo zitashiriki. Kuna medali, wataogelea watapata medali, wataokimbiza kuku watapata medali, wataovuta kamba watapata medali. Kila aina ya mchezo tutatoa medali. Kwa hiyo niwakaribishe sana sana wakazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake na walioko nje ya Dar es Salaam, kwa sababu pia tunao wageni waliotoka Moshi, wengine wametoka Tabora, wengine wametoka mikoa tofauti tofauti, tunao na tumejumuika nao jana kama mliona. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niseme tu asante sana sana kwa ushirikiano wenu. Asante.
Zungu wa Buza ni mmoja wa mashabiki wa wale kindakindaki wa Azam FC. Ilipo yupo. Alisema hapa My Talent katika moja ya mashairi yake kwamba siendi popote, ilipo nipo, akimaanisha Azam FC. Sasa Zungu wa Buza ni mmoja wapo na maana tuko naye hapa. Tukimzungumzia yeye kama shabiki, nao wana viongozi wao. Katibu wa mashabiki wa Umoja wa Mashabiki wa Azam FC, huo umoja unaitwa UMAF, Umoja wa Mashabiki wa Azam FC. Katibu wao yuko hapa na yeye ana neno la kusema kidogo.
Azam FC. Bwana, sauti imekuwa ndogo sana. Azam FC. Timu bora, bidhaa bora, mashabiki bora, viongozi bora, wasanii bora. Asanteni sana. Kwanza nipende kutoa shukurani zangu za dhati kwa mashabiki wote wa Azam FC. Wamekuwa bega kwa bega sana na klabu yetu hii kwa kutoa ushirikiano wa hali na mali pale panapohitajika. Mashabiki basi hawajaweza kuitupa timu yao popote ipo, popote wapo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa msimu wetu huu wa 23-24. Umekuwa ni msimu wetu bora sana kwa mshikamano tulioonyesha mpaka kufikia sasa hivi tunakuwa ni timu ya CAF Champions League. Tujipige makofi kidogo. Pia vile vile niwashukuru sana mashabiki wa Azam FC wa kujitokeza kwa wingi katika matamasha yote ya Azam na kila kitu kinachoanzishwa kwa ajili ya Azam. Mashabiki mnajitoa sana, niwapongeze sana kwa hilo. Ukiangalia hapa ukumbi umejaa sana. Huu ni umoja mshikamano ambao tunaonyesha kabisa kuelekea msimu ujao 24-25 utakuwa ni msimu wetu bora sana, kama alivyosema bwana aliyetoka hapa, tumepata kodi, tukutane msimu ujao.
Hiki ni kizazi ambacho kwamba kinakwenda kubadilisha hii Chamazi. Tunakuwa na mashabiki ambao kwamba watakuwa kuipigania klabu kwa hali na mali. Mimi naomba viongozi wote wa hizi academy tuwalee watoto wetu vizuri, tuzingatie nidhamu zao ili siku hiyo tukija tarehe 22 hapa tuweze kufurahi kwa dhati, na mashabiki wote mliokuwa pande zote za Tanzania, basi mjitokeze kwa wingi siku ya tarehe 22 kwa ajili ya watoto wetu kuja kufurahi kama sisi tunavyofurahi tukija hapa Chamazi. Mandhari yetu ni nzuri sana, kwa watoto wetu nao tuwabebe tuje nao hapa waweze kufurahia mandhari yetu. Michezo mbalimbali itakuwepo kama walivyotangulia kuzungumza viongozi wetu hapa. Kwa hiyo itakuwa ni burudani sana kwa watoto wetu. Pia vile vile kuna wale mashabiki ambao wanapiga sana simu kuhusu masuala ya kadi, basi kadi zitakuwepo hapa, watu watakuwa wataweza kusajiliwa kabisa na kadi hapa hapa, na wale watoto ambao hawajapata jezi watapata jezi siku hiyo. Hii siku imeandaliwa maalum kwa ajili ya mtoto wa Azam FC, kwa ajili ya kuja kufurahi. Wewe shabiki wa Azam FC hauna sababu ya kubaki nyumbani kumwacha mwanao asije kufurahi siku hiyo. Mimi sina mengi ya kusema, nasema asanteni sana, karibuni sana Azam FC.
Kiprotokali akiongea kiongozi kama katibu wa mashabiki, ilitakiwa tena kusiwe na mwingine huko chini, lakini imeniwia kumpa nafasi mmoja wa mashabiki ambaye yuko hapa, anaitwa Ayubu. Huyu bwana, hebu nisimame kidogo. Huyu bwana ni huyu bwana hapa, mzee wa majogoo. Wakati tunaanza msimu alikuwa akitoa jogoo moja kwa kila goli ambalo Azam inafunga. Yakafungwa magoli mpaka kuku wake wote akaisha kwenye banda. Alikuwa na banda kubwa kubwa kuliko hili. Wakija mechi hapa mtu kwa la tano, majogoo watano. Tena alipoanza alisema kila goli jogoo mmoja. Atakaye mpa pasi Fei akafunga naye atapata jogoo. Kwa hiyo Fei akifunga ni jogoo wao. Basi bwana. Pumzi kakatia njiani. Akajipanga panga. Akarudi. Tumetoka kwenye finali Zanzibar, bahati mbaya tukapoteza kwa penalty kule. Alinipigia simu akasema, bwana huyo kipa mimi na mbuzi wake wawili. Wakati anapiga simu mimi kipa nimekaa naye hapa, niko naye karibu. Nikamwambia bwana kuna mtu huku kakuahidi mbuzi wawili atataka akupe kesho. Bahati mbaya yule kipa ile siku iliyofuata alikuwa ameitwa timu ya taifa akaondoka, Mohamed Mustafa. Lakini akasema mwambie huyo nitarudi kwa ajili ya mbuzi wangu. Yule kipa alikuwa kwetu kwa mkopo na mipango yake mingine bado hatuwezi kusema kama tutakuwa naye msimu ujao. Kama tutakuwa naye itakuwa jambo zuri, lakini itategemea na upande wa pili. Lakini alisema hata kama hatobaki Azam msimu ujao atafuata mbuzi wake. Imagine anatoka Sudani kufuata mbuzi. Bwana muandalie mbuzi wako, nataka useme mawili matatu hapo.
Azam FC. Kwanza napenda kuwashukuru viongozi wangu wa Azam FC, wameiongoza Azam vizuri na kuipata nafasi ya pili kuwa kazi kubwa sana. Nadhani yule mtu hakutaka kukaa nafasi ya tatu, lakini Azam FC kwa ubora wake amekubali kukaa nafasi ya tatu. Kwa hiyo ni umoja uliokuwepo viongozi pamoja na mashabiki. Kwa hiyo tuendelee msimu ujao, tushikamane, tuipe support timu yetu pamoja na viongozi wetu, umeona, ili tufikie malengo. Kodi tumeipata, tukutane msimu ujao. Msimu ujao sisi mashabiki tunakuja na design nyingine. Safari sio kuku tena. Tutakuja na mbuzi. Yaani kwenye klabu bingwa ushindi, yaani ushindi mbuzi watatu kwenye klabu bingwa. Sasa zile story wanasema Azamu kwamba wao wanaishia wapi, wanaishia nini, sisi hatuhitaji kuwajibu kwa maneno. Kodi tumeipata, tukutane msimu ujao.
Haya bwana. Kaahidi mbele yenu hapa kwamba safari hii ni mbuzi, sio tena kuku. Kuku alisha. Kuku alisha. Okay, ni jambo bwana, siku ya watoto hapa kutakuwa hata na mbuzi moja au ghafla mno. Hiyo utazungumza baadaye. Basi jamani, nadhani hayo yaliyofanyika yamefanyika. Tumekuwa na siku nzuri, tumepata taarifa ya kutosha, tumeburudika, tumepata taarifa za ziada. Tuwashukuru kwa hilo na tuseme tu kufikia hapa shughuli yetu kwa leo imekwisha, na inshallah tukutane tarehe 22 siku ya mtoto wa Azam kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Asanteni sana.
Naam, yote kwa yote ni kuelekea katika tamasha la mtoto Azam siku ya Jumamosi. Lakini kabla sijafunga, nataka watu waendelee tena kupata burudani. Bwana ndugu yangu, simama uendelee.
Azam FC. Azam FC. Oh, Azam tuko moto, hatujawahi kushindwa, tumemleta Fei Toto Fei to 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 Fei to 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 Fei to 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 Fei to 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 Fei to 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 Fei to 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 to. Sisi ndo Azam, watoto wa Mbagala, tumemleta Fei Toto, sasa yani Kibangala. Fei to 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 Fei to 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 Fei to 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 Fei to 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 Fei to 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 Fei to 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 Fe to to Fei to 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 Fei to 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 to. Yeah. Mwite Faila Sufi, Zanzibar Finest, anacheza soka safi mpaka mpira unamtii. Fei to to Fei to Fei to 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 Fei Fei Fei. Asante sana.